Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya leo ya neno la Mungu. Neno la Mungu siku hii ya leo linatujia kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya kwanza mpaka ya 8. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, maisha yetu ya Ukristo ni jumuiya. Maisha yetu ya Ukristo yanachochewa na sisi kukubali kuwa na muunganiko kamili na Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo ametupatia zawadi hii ya imani na zawadi hii ya Ukristo si kwa lengo la kila muumini kufanya jaribio la kuishi peke yake. Maelekea ya mwanadamu wa sasa ni kuendelea kufanya kila jitihada, kila mtu kuwa peke yake. Hata maendeleo ya kisayansi na teknolojia yanaweza kuwa yanatupeleka huko katika mifumo ya sasa ya mawasiliano, ambapo wataalamu wa kompyuta wanaendelea kugundua mambo ya artificial intelligence, kuwa na akili za bandia. Mtu mmoja anataka aishi peke yake, lakini akisaidiwa na mitambo tu, niishi kwa mitambo tu, mlango unafunguliwa kwa umeme, sijui kamera ya kulinda, yuko amesafiri, mtu ameenda mbali, ameweka kamera inaangalia nyumbani kila kitu, anaangalia kwenye simu na kwenye mtandao. Maisha ya kujaribu kuishi bila mshikamano. Lakini Mungu ametupatia zawadi ya familia, ambayo familia ni jumuiya ya kwanza inayoashiria uwepo watu ambao Mungu yupo ndani yao. Lakini vile vile Mungu ametupatia maisha ya kanisa, ametupatia maisha ya jumuiya ili walau tukae pamoja. Na siri ya maisha iko namna hii. Si rahisi sana mimi mwanadamu kufanikiwa kukaa pamoja na wenzangu bila kumruhusu huyo Kristo kukaa ndani yangu. Sisi Wakristo tuliobatizwa tunaalikwa kukaa ndani ya Kristo na tukamruhusu Kristo akae ndani yetu. Ili kufanikiwa kukaa ndani ya Kristo na Kristo kukaa ndani yetu, ni lazima tufanikiwe. Kama ni katika familia, baba lazima kukubali kuishi na mahusiano ya karibu na mama. Baba lazima kuishi katika ukaribu na watoto wako. Ninyi watoto katika familia mna ulazima wa kuishi katika muungano wa kweli na wazazi wenu. Na tunapoishi namna hiyo, tunajikuta ni njia mojawapo ya kukaa ndani ya Kristo na Kristo kukaa ndani yetu. Lakini vile vile katika jumuiya ndogo ndogo, zipo jumuiya na wapo Wakristo ambao kila mmoja anajitahidi kuonekana peke yake na si pamoja na wenzake. Unakuta kama ni mwenyekiti anataka mwenyekiti ndio aonekane peke yake, anafanya kila kitu. Jumuiya zingine mhasibu ndio anataka amzidi hata mwenyekiti, awazidi hata waamini. Matokeo yake ile jumuiya inaishia kwa mashindano tu. Akiondoka mwenyekiti, mhasibu anaanzisha vijembe. Akiondoka mhasibu, mwenyekiti anaanzisha vijembe. Ni matokeo ya kushindwa kukaa ndani ya Kristo na kushindwa kumruhusu Kristo kukaa ndani yetu. Hata katika sehemu tunazofanyia kazi, Mungu ametuumba kwa kutuwekea mazingira kwamba tunashirikishana vipaji mbalimbali.
Wapo wafanyakazi ambao mtu mwingine anataka ndio atawale katika lile eneo, asipokuwepo yeye hakuna kinachoenda. Siku hiyo karibu wengine wote watashinda wamekaa kwa sababu fulani hayupo. Ndugu zangu, Injili ya leo inatufundisha umuhimu wa kushirikishana karama, umuhimu wa kila mmoja kufaidika na uwepo wa mwenzake, umuhimu wa kila mmoja kuwa furaha ya mwenzake. Tukifanya hivyo, Kristo anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake. Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuachia zawadi hii ya imani, zawadi hii ya Ukristo, ili tuweze kuipokea vizuri kwa kuwapokea wenzetu na sisi wenyewe kukubali kupokelewa na wenzetu. Na kwa kufanya hivyo Mungu anatukuzwa nasi tunapata utakatifu. Niliyekuletea tafakari ni mimi Padre Salvatori Magangila, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Geita, na kutakia usikilizaji mwema wa vipindi vifuatavyo.